Leo nimechelewa kuleta kero yetu ya leo, kero katika mahusiano. So kuna kisa hichi kilitokea, kaka analalamika. Sema hii ni kero unapompenda mtu. Sasa sisi tutawekaje kero unapompenda msichana? Aya. So kuna kaka mmoja alienda benki Mlimani City. Wakati uko benki anasubiri kupata huduma, akamwona mrembo ameingia, mrembo wa nguvu, eh? Figa namba 8, Beyonce. Beyonce material, yani Beyonce kinda like. Basi Beyonce akaingia benki, mkaka mwenyewe kamuelewa, amemwangalia kutoka huko kwenye mlango wa benki mpaka amekuja. Good enough, yule msichana akaenda kakaa karibu. Yani kakaa labda mvulana amekaa row ya kwanza, msichana labda kakaa row ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumwangalia. Kwa hiyo mvulana akachukua initiatives, akainuka, akaenda kukaa karibu na huyo msichana mrembo Beyonce. Hatari. Basi akaanza kumsalimia, mambo dada. Dada anamwangalia, hamjibu. Mi naitwa fulani. Dada anamwangalia, hajibu chochote. Unaitwa nani? Dada anamwangalia, hajibu. Dada, mbona uongei? Au wewe ni bubu? Mbona uongei na kusalimia jamani, kaka watu maskini. Dada watu akamwangalia, unajua alichomjibu? Akamjibu, aba aba aba. Aba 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 abi, aba aba aba. Ha? Kaka watu kashtuka. He, huyu dada bubu. Basi nakwambia akaona aibu akanyongea. Yule dada anamwangalia tu, anamtolea macho. Basi kaka watu kainuka. Nadhani sijui ilikuwa nimefika time yake ya kwenda kuhudumiwa, akaenda kahudumiwa, akaondoka. Sasa huyu kaka analalamika, anasema huyu dada alivyotoka pale benki, walikutana kwenye parking lot. Akamkuta huyu dada anaongea vizuri na shoga yake. Tena anaongea Kiswahili kizuri tu. Sasa akanajiuliza, huyu dada mimi nimempenda, nimemkubali, mbona ameniektia tena ni bubu jamani? Kwani hawa dada wanataka nini? Kujifanyia bubu, sio anitaki, sio anafanya nini? Sasa mbona sasa kitakuwa kila kumtongoza mwanamke anajifanya bubu, ndio maana yake nini? Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kero yako. My email iko kwenye page ya kwanza ya page yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, share na wengine. Tuwaambie sasa hawa wadada wanajifanya mabubu eti hawawezi kuongea wakitongozwa. Inakuwaje, imekaaje? Share na wengine. Nakutakia jioni njema.